Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amemshauri Paul Makonda kwenda kituo cha polisi kuripoti tuhuma alizozitoa mtandaoni ikiwemo kudai kutishiwa maisha yake. Paul Makonda akiachana na kesi hii huku akiwa anatafutwa na kesi nyingine aliyofunguliwa na Saidi Kubenea, bado ikiwa gumzo katika mitandao na katika vyombo vya mahakama, bado yenyewe gumzo lake likiendelea. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amemshauri Paul Makonda kwenda kituo cha polisi kuripoti tuhuma alizotoa mtandaoni ikiwemo ya kudai ya kuwa anatishiwa maisha yake. Na taarifa kutoka nchini Hispania, mahakama ya nchini Hispania imemhukumu kifungo cha miaka 7 jela mpenda kutumia bunduki aliyetishia kumuua waziri mkuu, mujibu wa hukumu iliyotolewa jana Jumanne Aprili 12 mwaka 2022. Manuel Murillo Sanchez, mlinzi wa usalama mwenye umri wa miaka 65 kutoka Katera ya jiji la Taresa lililo kaskazini mashariki, alikamatwa Septemba mwaka 2018 baada ya polisi kushushwa na ujumbe aliokuwa akituma kwenye kundi la WhatsApp la mtu mwenye siasa za malengo ya kulia. Aliwaambia wanakikundi hao kuwa anachukizwa na mipango ya waziri mkuu ya kufua mwili wa dikteta Francisco Franco kutoka katika makaburi ya watu wa heshima karibu na jiji la Madrid, mpango ambao hatimaye ulitimizwa Oktoba mwaka 2019. Hatuwezi kuwaruhusu wamzalilishe, General aliandika katika ujumbe wake wa Aprili 11 kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa jana. Kama inahitajika anaenda huko nikiwa na silaha na nitakaa juu ya kaburi la Franco, na kama wakija nitawafyatulia risasi. Murillo Sanchez alieleza kwa mara kadhaa nia yake ya kuondoa maisha ya waziri mkuu ili kufanya mabadiliko katika hali ya kisiasa nchini Uhispania. Kuondoa maisha ya waziri mkuu ili kufanya mabadiliko katika hali ya kisiasa nchini Hispania na kuomba msaada kutoka kwa makundi wa kuwafanikisha mpango wake huo, jukumu linaloendelea katika jiji hilo la Madrid nchini Hispania. Ni taarifa kutoka nchini Hispania. Mahakama ya nchini Hispania imemhukumu kifungo cha miaka 7 jela mpenda kutumia bunduki aliyetishia kumuua waziri mkuu mwenye siasa ya Cyprus Pedro Sanchez, kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa Jumanne mwaka 2022. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, hatimaye aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameingia bungeni kwa mara ya kwanza tangu kujiuzulu nafasi hiyo Januari 6 mwaka 2022. Job Ndugai alikuwa ameshika madaraka ya uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa amekamata kwa mara ya pili baada ya muhula ulioongozwa na hayati John Pombe Magufuli. Job Ndugai anaondoka katika orodha ya waliowahi kushika uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akiwa ametofautiana kauli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika swala la mikopo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameingia bungeni kwa mara ya kwanza tangu kujiuzulu kwake nafasi hiyo Januari 6 mwaka 2022. Na taarifa kutoka nchini Marekani, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akutana na makamu wa rais wa nchi ya Marekani. Samia Suluhu Hassan aliagana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Katika safari yake alielekea huko nchini Marekani, ikiwa kigezo kikubwa ni kwenda kuzindua filamu aliyoionyesha iliyochezwa nchini Marekani, na uzinduzi mkubwa utafanyika katika nchi hiyo ya Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akutana na makamu wa rais wa nchi ya Marekani. Na taarifa kutoka huko nchini Zurich, Uswisi, Imemhukumu bosi wa zamani wa benki moja nchini Uswisi Pierre Vicens kifungo jela cha takriban miaka 4 kwa ulaghai. Vicens mwenye umri wa miaka 65 ambaye aliwahi kushinda tuzo ya mfanyakazi bora wa benki wa mwaka alishtakiwa kwa kujipatia mamilioni ya fedha kupitia mikataba haramu wakati alipokuwa mkurugenzi mkuu wa benki ya Raiffeisen nchini Uswisi. Katika mojawapo ya makosa hayo, Vicens alimdai mwajiri wake takriban paundi 165,000 zikiwa kama gharama za masuala ya kazi, ambapo baadaye iligundulika kuwa pesa hizo zilitumika kulipia gharama za sherehe katika klabu ya strip club. Kesi hii imetajwa kuwa moja ya kesi kubwa ya uhalifu kwenye kampuni kuwahi kutokea nchini humo. Pamoja na hukumu ya kifungo cha Vicens, ametakiwa kulipa takriban paundi milioni 2 ikiwa itajumuishwa faini ya gharama za uharibifu wa makampuni aliyokuwa akiyashusha hadhi. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Uswisi. Mahakama huko Zurich imemhukumu bosi wa zamani wa benki moja nchini Uswisi Pierre Vicens kifungo cha miaka 4 jela kwa ulaghai wa kipesa. Na hatimaye shirika la viwango Tanzania TBS limemtaka Mtanzania mbunifu Masud Kipanya kufika katika ofisi ya shirika hilo na gari alilobuni la umeme alilobuni mwenyewe hivi karibuni ili liweze kukaguliwa na baadaye aweze kupata leseni na cheti cha ubora wa viwango. Wito huo umetolewa Aprili 14 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam na meneja wa viwango TBS Yona Afrika wakati alipotembelea karakana ya mbunifu Masudi Kipanya Sido ili kuona ubunifu waliofanya kwa kutengeneza gari la kutumia umeme. Yona alisema wameangalia kwenye maktaba ya kitaifa, wanajiridhishia kiwango cha upimaji wa magari ya umeme vipo na ndivyo ambavyo watavitumia kukagua gari hilo la kisasa ili kuona hatua ya mwisho ya kupewa leseni ya ubora wa gari hilo utatumia na linaweza kutumika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye shirika la viwango Tanzania TBS limemtaka Mtanzania mbunifu Masudi Kipanya kufika katika ofisi ya shirika hilo la gari la kutumia umeme alilolibuni hivi karibuni ili aweze kukaguliwa na baadaye aweze kupata leseni na cheti cha ubora wa viwango. Na katika michezo na burudani, hatimaye katika kombe la shirikisho, Simba Sports Club kukutana na Orlando Pirates. Simba Sports Club inajiandaa kupambana na mchezo mkali kabisa utaopigwa katika jiji la Dar es Salaam pale Benjamin William Mkapa dhidi wa wababe wa Afrika ya Kusini Orlando Pirates. Simba wakiwa vilivyo katika dimba hiyo, huku golikipa Aishi Salum Manula akiwa akitarajiwa kuingia golini katika mechi hiyo itayochezwa kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Simba anakwenda kukutana na miamba ya Afrika ya Kusini Kaizer Chiefs. Gemu ya pili itapigwa wiki moja baadaye kule nchini Afrika ya Kusini Johannesburg. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.